Na timu kubwa.
Okay.
Na sehemu ya kwanza kupambana nao ni kwenye signing ambazo wanazifanya. Ukiangalia, nilikuwa nawaambia watu katika usajili ambao Yanga amesajili kwa gharama kubwa ni usajili huu wa 25 26.
Yes.
Ametumia gharama kubwa sana. Yaani ametumia zaidi ya bilioni 10 ukicontain mpaka na benchi la ufundi.
Ndio.
Sasa hii pesa yote ametumia, maana yake ana expect akapata result. Na result yenyewe sio kuishia kwenye mtoano au kuishia kwenye makundi.
Yeah.
Maana yake lazima ufike hatua ambayo haujawahi kufika, whether ni nusu finali au finali.
Au finali.
Ndio maana ameweza kwa contain. Unajua tu hawazungumzi, Diarra alikuwa ni on the way to go. Alikuwa anaondoka Diarra Yanga.
Okay.
Yaani pale palikuwa na ofa ya maana kabisa, na Yanga ilifika hatua ni kama walikubali kuondoka kwa Diarra. Sawa eh?
Yes.
Pacome alikuwa anaondoka Yanga. Max alikuwa anaondoka Yanga. Kwa sababu walikuwa ile nani mikataba yao ilikuwa inaisha, wakaleta demand ambazo kwa kipindi kile Yanga ilikuwa ina capacity ya kuweza kulipa, ila hawakuwa tayari, kwa sababu unaweza kuwa na pesa lakini hauko tayari kuweza kufanya ukiangalia matarajio yako ya kuja kupata return yake.
Hauko tayari. Yes.
Lakini baadaye wakakaa wakaona hapana, hawa watu lazima wabaki. Kwa hiyo wakambakisha Maxi, wakambakisha Pacome, wakambakisha Diarra. Unaelewa? Na tena wakaanza kusajili.
Yeah.
Hasa kwa nini Diarra anabaki? Kwa nini abaki Pacome? Kwa sababu wanataka watengeneze timu ambayo itakuwa inaweza kuhimili sawa michuano mikubwa barani Afrika. Sasa haiwezekani ukawa unambakisha Pacome, anabakia Maxi, anabakia Diarra, alafu kirahisi tu unamuondoa Mzize.
Yeah.
Na Mzize ambaye ameanza kupiki. Dili ya Mzize ilikuwa ishakuwa imekaa kwenye njia kabla hata ligi haijaisha.
Yeah.
Yeye na Azizi. Na wote walikuwa wako on the way kwenda wapi? Kwenda Wydad Casablanca.
Kwenda Wydad Casablanca, yes.
Anataka achukue wale wote wawili. Lakini baadaye sawa, ikaja Mzize akaanza kupiki. Muda ulivyozidi kwenda akaanza kuonyesha kitu ambacho hajawahi kukionyesha.
Yes, falia tafadhali mashkura ni mwana michezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuungane naye hapa Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana ni pale pale mitaa ya Twiga na Jangwani tunaenda kubisha odi. Kunani? Mambo ni moto kweli kweli. Young Africans unaambiwa wametoa tena mavuni mabilioni ya fedha kuingia ndani ya klabu yao. Watu wanajiuliza kunani, ama ndio kipato uleta majivuno. Sasa kwa hayo na mengine mengi bwana, ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, ikiwa napewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana, tunakuambia odds zetu, mkeka wako, ushindi wako. Sasa ni rahisi mno kujiunga na Helabet kwa sababu unapojiunga tu unapata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Unasubiri nini? Cha kufanya kwenye promo code andika neno Salamba kwa herufi kubwa. Unapoandika neno Salamba kwa herufi kubwa, hiyo ndio inakuwa tiketi yako ya wewe kupata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Dominic Salamba, habari za wakati huu bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki?
Mwenyezi Mungu anasaidia, tuko vizuri, tunazidi kumshukuru ndugu yangu.
Ndio. Okay.
Ndio.
Bwana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na nimeona vizuri ulipiga kwenye ule mkeka, ulichagua timu tatu niliona.
Timu nne.
Timu nne.
Toka timu nne. Ilikuwa mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi kati ya Chelsea na Fulham.
Ndio.
Nikawaambia Watanzania kwamba bana, mimi sitaki nile pesa, ile pesa peke yangu. Nikaambia mechi hii Chelsea anashinda. Kwa hiyo wekeni.
Kabisa.
Mechi ya pili ilikuwa ni mechi kati ya Napoli, alikuwa anapiga na Cagliari.
Yes.
Nikawaambia kabisa Napoli anashinda hiyo mechi.
Yeah.
Mpeni.
Ikatoa.
Wakampa. Ile Juma ngapi? Jumamosi.
Ilikuwa Jumamosi.
Nikamwambia Jumapili tena na mechi mbili.
Yeah.
Mechi moja nikawapa Spain, mechi nyingine nikawapa pale nchini Italy.
Ndio.
Italy nikamwambia kwamba Juve yuko ugenini, anacheza na Genoa. Nikamwambia Juve anataka matokeo. Ila uoga akienda katika uwanja wa Genoa mechi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa sababu naye anapambana na Genoa ameanza na mechi moja akatoka sare, anataka matokeo, mlinde Juventus.
Yeah.
Juve akashinda. Na mechi nyingine ilikuwa ni mechi kati ya Real Betis na Athletic Bilbao. Ukiangalia walikuwa wanapishana pointi moja, moja na pointi 6 akiwa na mechi mbili, mwingine na pointi 5 akiwa na mechi 3.
Yeah. Okay.
Nikamwambia ni mechi ambayo lazima magoli yafungwe kuanzia mawili. Kwa hiyo wekeni over 1. Matokeo yakawa ni 2-2, akashinda Bilbao. Kwa jumla mechi nne zilikuwa zina odds 5.28.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia wachukue, Mimi nikaa nimetia mzigo wangu wa haja, nikaondoka na kitita kichwa milioni kadhaa.
Yes.
Wao kama
Mambo yakawa vizuri kweli kweli.
hawakunisikiliza ni wao, kwa sababu katika maisha hakuna kitu wote.
Shughuli imekula kwao. Ndio.
Yeah.
Bana, kama umekuwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, siku ya Ijumaa tulifanya kipindi hapa na Dominic Salamba alitoa mkeka huo ambao umekwenda kutiki rasmi na Helabet. Kama unapita pita kwenye peji zao mbalimbali, pia utaona namna ambavyo waliweka mkeka huu ambao umetoka kwa Dominic Salamba. Sasa ni rahisi nilivyokuambia, ukiwa mwanafamilia wa Helabet utapata pia majamvi kutokea Jamvika na Salamba. Yaani odds ni za kwetu, mkeka ni wa kwako, ushindi ni wa kwako, ushinde wewe, sisi wala sio shida zetu. Salamba, turejee sasa kwenye kile ambacho kimefanya tuzungumze ama tukutane nyakati hizi, ni pale kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani. Bwana, zilikuwa na taarifa kutokea pale Libya kwamba Al Hilal ile bwana ya kule Libya imeomba fedha kwa bosi wao ili kuipa klabu ya Yanga kwa ajili ya Clement Mzize, na hii ni siku chache tu baada ya Clement Mzize kuongezewa fedha ya mshahara kutoka alipokuwa anachukua mpaka kufika milioni 40. Mijadala imekuwa mingi kweli kweli, kwa nini Mzize alipo 40, amekataa nje milioni 100, kuna milioni 70 watu wamefika, lakini Yanga akasema anabaki kwa hii 40. Al Hilal baada ya kufika bwana Ahli hawa Yanga inasemekana mwatolea nje na fedha nyingi ambazo wamekuja nazo ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Hii imekaaje? Kwa sababu si rahisi kukataa dola zaidi ya dola 100,000 kwa timu za Afrika Mashariki na Kati, si rahisi.
Nafikiri sio rahisi kwa sababu ya mazingira na mazoea ambayo tulikuwa nayo. Unajua huko nyuma hatukuwa washindani kwenye mpira wa miguu Afrika, isipokuwa tulikuwa tunasindikiza.
Ndio. Yeah.
Tukawa hali yetu ya kiuchumi haikuwa nzuri zaidi, tulikuwa tunashiriki ni kama tu utaratibu wa kawaida, lakini tulikuwa hatuendi kucompete. Ni kama vile ambavyo kuna baadhi ya timu kwenye ligi zinakuja kuja at least either isishuke daraja au isishuke katika nafasi za chini, lakini zile maso za kuweza kuwania ubingwa na kuwa hawana.
Yeah.
Ndio ambayo ilikuwa kwa Simba, Yanga na timu nyingine. Lakini siku za karibuni nilishazungumza hili kwamba baada ya kupata wawekezaji au hawa tunasema ni wafadhili au ni tuseme labda ni wafadhili wawekezaji, sawa, walipokuja kuingia hawa sponsors, ghafla mpira ukaanza kubadilika.
Yeah. Yes.
Why? Kwa sababu kwa nini wanaweka pesa? Wakiwa wanaweka pesa wana expect kupata return. Leo hii unaposikia Mohamed Dewji ameweka hela ya usajili bilioni 12, maana yake anaweka bilioni 12 akitarajia mwisho wa msimu aingize zaidi ya hiyo pesa. Ndio maana biashara zaidi ya hiyo pesa.
Okay. Pesa.
Ukimwona leo GSM anawekeza kwenye klabu ya Yanga, anawekeza kwenye jezi kusajili, maana yake ana expect apate return kubwa kwenye hiyo biashara. Sasa inapokuja kwenye issue kama hiyo, maana yake kitu cha kwanza ni kuweza kumaintain brand, ambayo hiyo brand kwa upande wao ndio customer. Yaani leo hii ile flyer Simba, flyer Yanga ndio uteja wenyewe wa Ghalib na Mohamed Dewji.
Okay.
Kwa sababu wana Simba wakifurahi, ukitoa product, kuangalia kwenye jezi ya Simba pale unaweza kuona wale wadhamini ambao wamekaa pale pale kwenye bukta, Mo Insurance, si vitu gani wale wote.
Yeah. Kuna please na Mokola, Simo Insurance, Mo Kibao.
Ukienda kwenye Yanga pale kuna GSM, nyuma kuna Gboost.
Kuna Jibusti.
Maanake ile imewekwa sio tu ni urembo, ile imewekwa maanake sokoni ana product ambayo ni kama ni substitute ya pesa anayoitoa.
Okay.
Kwa hiyo leo ukimkuta mwana Yanga atakunywa maji ya GSM Water, atakunywa Gboost, atanunua kama pengine ni bati, atanunua kama ni magodoro ya GSM.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye watu hawawezi kununua kama hali ya kiushindani na hali ya kimatokeo haiko sahihi.
Iko sawa.
Kwa hiyo kwa siku za karibuni tumeweza kuona timu zetu hizi mbili kubwa zikijitahidi kuweza kuhakikisha kwamba sio tu ndani. Maana leo hii ukimchukua mtu wa Yanga, wa Simba kuchukua ubingwa wa ligi, of course sawa, inakuwa ni local contendant sawa, ni champion wa ndani, lakini sio issue. Kwa sababu Yanga amechukua mara 31, Simba mara 22 almost nafikiri, si ndio? Kwa hiyo washachukua mara nyingi, lakini baada ya kuchukua what next ambacho kinafuata. Kwa hiyo wamekuwa wakitamani kuona pia mafanikio ya Afrika yakija. Sasa uweze kufanikiwa katika medani za Kiafrika kama unakuwa hauna maso za kuweza kupambana na timu kubwa.
Okay.
Na sehemu ya kwanza kupambana nao ni kwenye signing ambazo wanazifanya. Ukiangalia, nilikuwa nawaambia watu katika usajili ambao Yanga amesajili kwa gharama kubwa ni usajili huu wa 25 26.
Yes.
Ametumia gharama kubwa sana.
Yaani ametumia zaidi ya bilioni 10 ukicontain mpaka na benchi la ufundi.
Ndio.
Sasa hii pesa yote ametumia, maana yake ana expect akapata result. Na result yenyewe sio kuishia kwenye mtoano au kuishia kwenye makundi.
Yeah.
Maana yake lazima ufike hatua ambayo haujawahi kufika, whether ni nusu finali au finali.
Au finali.
Ndio maana ameweza kwa contain. Unajua tu hawazungumzi, Diarra alikuwa ni on the way to go. Alikuwa anaondoka Diarra Yanga.
Okay.
Yaani pale palikuwa pana ofa ya maana kabisa, na Yanga ilifika hatua ni kama walikubali kuondoka kwa Diarra. Sawa eh?
Yes.
Pacome alikuwa anaondoka Yanga. Max alikuwa anaondoka Yanga. Kwa sababu walikuwa ile nani mikataba yao ilikuwa inaisha, wakaleta demand ambazo kwa kipindi kile Yanga ilikuwa ina capacity ya kuweza kulipa, ila hawakuwa tayari, kwa sababu unaweza kuwa na pesa lakini hauko tayari kuweza kufanya, ukiangalia matarajio yako ya kuja kupata return yake.
Hauko tayari. Yes.
Lakini baadaye wakakaa wakaona hapana, hawa watu lazima wabaki. Kwa hiyo wakambakisha Maxi, wakambakisha Pacome, wakambakisha Diarra. Unaelewa? Na tena wakaanza kusajili.
Yeah.
Hasa kwa nini Diarra anabaki? Kwa nini abaki Pacome? Kwa sababu wanataka watengeneze timu ambayo itakuwa inaweza kuhimili sawa michuano mikubwa barani Afrika. Sasa haiwezekani ukawa unambakisha Pacome, anabakia Maxi, anabakia Diarra, alafu kirahisi tu unamuondoa Mzize.
Yeah.
Na Mzize ambaye ameanza kupiki. Dili ya Mzize ilikuwa ishakuweka kwenye njia kabla hata ligi haijaisha, yeye na Azizi.
Yeah.
Na wote walikuwa wako on the way kwenda wapi? Kwenda Wydad Casablanca.
Kwenda Wydad Casablanca, yes.
Anataka achukue wale wote wawili. Lakini baadaye sawa, ikaja Mzize akaanza kupiki. Muda ulivyozidi kwenda akaanza kuonyesha kitu ambacho hajawahi kukionyesha. Kiwango ambacho amekionyesha kuanzia kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Simba, ukienda kwenye michuano ya kombe la Chani, ni kiwango ambacho hajawahi kukiexperience.
Yeah.
Kwa hiyo yupo katika hali yake ya juu, yaani kwenye climax ya ubora ambao yuko nao.
Sawa.
Kwa hiyo katika ubora ambao yuko naye, maana yake unaweza ukamtumia akakupatia kitu. Yaani sasa tunapokuwa tumekaa hapa katika mechi 30 za ligi, kosa kosa Mzize hawezi kukunyima magoli 10.
Okay.
Si unaelewa?
Yeah.
Akikupatia magoli 10 tayari amekutengenezea alama ngapi? Alama 30.
Alama 30.
Si unaelewa?
Na kupata vizuri.
Kwa hali ambayo imeonekana katika michuano ya kimataifa, katika mechi za awali mpaka kwenye hatua ya makundi kama atafika, hawezi kunyima magoli 5. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko very potential, lakini pia aina yake ya uchezaji ni tofauti. Kwa hiyo Yanga kaona hapana, katika msimu ambao wana malengo makubwa ambayo kimsingi hawajaweka wazi, lakini kama uliweza kusikiliza kwenye uzinduzi wao wa jezi ambapo alikuwa anaongea mheshimiwa mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba, alizungumza kwamba tumewawekea bonasi kubwa sana wakifika katika hatua za juu za michuano ya kimataifa.
Yeah.
Na wakamkoti rais wa Yanga akisema kwamba yani mipango inakuwa ni ya ndani, lakini mafanikio yanakwenda kusherehekea wapi? Nje. Maana yake wana plan ambazo kwa binafsi nafikiri Yanga wameamua kwenda kujaribu kutafuta ubingwa wa Afrika kwa kuweza kumaintain ubora walionao na kuongeza wengine bora ili wakapambana na timu kubwa barani Afrika.
Nje. Yeah. Na Dominic Salamba, kwa namna ambavyo anatazama Young Africans wanaendelea kubakisha nyota wake, tumewazungumza hao ambao wamebaki, ofa ambayo inakuja. Kwanza kuna maswali mawili hapa. Swali la kwanza, Mzize anaweza kuwapa iko ambacho wao wanakitaka kwenye kombe la Afrika?
Unapozungumzia kuwapa, yani kwa mpira wa kisasa wa sasa hivi, yaani dunia leo hii hakuna timu ambayo inaweza ikapewa mataji na mchezaji mmoja kutokana na mabadiliko ya kimfumo.
Yeah. Ndio.
Zamani ilikuwa ni rahisi kwamba ukawa na mtu kama Pele, sawa, akabeba timu, kwa sababu wakati mwingine walimu na mbinu zilikuwa zinaruhusu individual brilliance, skills na whatever.
Kabisa. Okay.
Sawa, sasa hizi mpira umekuwa tofauti.
Yes.
Sasa hizi mpira ni jambo la, yani ni jambo la timu, ni jambo la mifumo. Kwa hiyo kuna swala la kutegemeana. Ndio maana hata leo hii hata roles uwanjani zinaweza kubadilika.
Yeah.
Zamani ilikuwa ni goalkeeper yeye ni kudaka tu golini, lakini leo unaweza kumuona kwamba anaweza kadaka, anaweza kazuia, anaweza kashambulia.
Ndio.
The same to defender, holding midfielders, attacking na watu wengine wote.
Yeah.
Kwa hiyo mpira umebadilika. Kwa hiyo hawezi mchezaji mmoja akaweza kwenda kuwa core factor ya kutoa matokeo, lakini mchezaji mmoja anaweza kuwa sababu ya kwenda kuchangia mchango mkubwa kwenye timu kupata matokeo. Kwa hiyo ili Yanga iweze kuwa imara, inamhitaji Mzize aliye bora ili aweze kwenda kuwasaidia kutimiza malengo yao.
Matokeo.
When it comes, imefika hatua mtu kama Andy Boyle ameshindwa kupatia kitu, Dube ameshindwa kupatia kitu, lazima upate ladha nyingine ya mtu mwingine ambaye ana maarifa na ujuzi tofauti aweze kupatia kitu. Kwa binafsi naamini kwamba akiendelea kuwepo atakwenda kuongezea Yanga sababu na shauku ya kuweza kuwania ubingwa wa Afrika.
Hapo hapo Dominic Salamba, tutazame sasa kwa namna ambavyo Young Africans wamekataa mabilioni ya fedha haya. Unafikiri mpira wetu wa Tanzania umekuwa ama Young Africans wao wenyewe ndio wamekuwa? Maana hivi ni vitu viwili ambavyo vinafikirisha kweli kweli, kwa sababu kwa haraka haraka tu naona kwamba zile bilioni kadhaa ambazo zimeletwa, ukizitazama unaona kabisa hapa ni bajeti ya usajili ya wachezaji wa maana kweli kweli, wenye quality ya Afrika, hata watatu mpaka wanne wenye quality ya Afrika.
Ya Afrika.
Unanipata vizuri eh?
Nakuelewa.
Lakini Yanga wamezitolea nje, na wewe sababu za msingi unasema ni kwa sababu wanataka kwenda kushindana na kupambana zaidi. Ndio maana nikakwambia, je, Mzize anatosha huku anapokwenda kupigana? Umeeleza mengi ya kueleza, ndio maana nimeamua kurejea tena kwenye swali hili. Je, unafikiri soka letu la Tanzania limekuwa kiasi hiki mpaka kukataa mabilioni kutoka nje, ama Young Africans wao ndio wamekuwa wakomavu kiasi kikubwa?
Nafikiri kwanza, yani yote mawili ni majibu. Kwanza soka limekuwa kwa maana kwamba acha tu kuangalia usajili wa Yanga, angalia Simba, angalia Azam, angalia Singida, angalia Tabora, angalia Pamba, angalia timu zote zimejaribu kuweza kufanya kitu.
Yeah. Azam, lakini pia Singida Black Stars. Yes.
Leo hii ukiangalia kila timu ina maso, lakini pia ukiprefer au ukirudi nyuma miaka 5 nyuma, 6, 7 mpaka 10, kulikuwa tuna wakati ambao unakuta timu imezuiliwa kutoka hotelini, wanadaiwa, timu imeshindwa kusafiri, inaomba ipewe ongezeko la muda ili waweze kufika.
Okay. Yeah. Yes.
Kwa hiyo palikuwa, lakini sasa hizi huwezi kusikia timu imezuiliwa au imeshindwa kusafiri.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna improvement imeongezeka. Ukiona Yanga anaongeza spidi ya kusajili na ubora, maana yake hata wanaomfukuza nao wana ubora ambao wanafanana nani na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo hizi factor za timu nyingine imechangia.
Na yeye.
Kwa ligi yetu imekuwa, lakini pia na Yanga wenyewe wamejipambanua kwamba saizi ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika ambao wanatamani wawe sehemu ya timu hizo kubwa.
Okay.
Kwa maana ukiweza kuona ameweza kukataa ofa kutoka Esperance de Tunis, wakati huko nyuma ilikuwa mkipokea tu ofa mnafanya sherehe.
Yes, kabisa.
Yaani kuambiwa tu mchezaji wenu anatakiwa na Esperance ni sherehe.
Yeah, ni sherehe kabisa.
Ameweza kukataa ofa kutoka Zamalek, amekataa ofa kutoka Wydad, amekataa ofa kutoka Al Ahli Tripoli ya Libya ambao ametoa zaidi ya dola milioni 1.5, unazungumzia bilioni 3 na kitu, bado amekataa.
Kutoka Wydad Casablanca. Bilioni
Kwa hiyo maana yake ni kwamba yupo katika top ya kuweza kuwa na maso za kuweza kupambana na timu kubwa barani Afrika.
Yes.
Kwa hiyo maana yake yeye mwenyewe amejikuza, lakini kuna waliomkuza na mpira wetu pia umekua pia.
Yeah. Okay.